Leo ningependa niongee na vijana wenzangu kuhusu umuhimu wa kupiga kura. Kama tunavyofahamu, tarehe 28 Oktoba tunaenda kufanya uchaguzi mkuu katika taifa letu. Kwa hiyo ni muhimu, niliona mimi ni muhimu kuongea na vijana wenzangu ili tuweze kukumbushana ni kwa nini kijana wa Kitanzania anapaswa kwenda kupiga kura tarehe 28 Oktoba. Vijana wenzangu, sisi kama vijana ni nguvu kazi ya taifa letu. Kama vijana tumebeba maono ya taifa letu. Ni muhimu kuchagua kiongozi ambaye atatusaidia katika utekelezaji wa maono na maendeleo ya taifa letu. Ndiyo maana hatupaswi kufanya makosa ya kuacha kupiga kura tarehe 28 Oktoba. Wewe pamoja na vijana wenzio, usiende peke yako. Hakikisha hata vijana wale ambao unakaa nao katika mtaa mmoja mnaenda kupiga kura, kwa sababu tunaenda kuchagua viongozi wanaobeba maono yetu sisi kama vijana wa Tanzania. Lakini la pili la kwa nini sisi kama vijana tupige kura tarehe 28 Oktoba. Vijana wenzangu, miaka 5 kwenye maisha ya binadamu ni miaka mingi sana. Wale ambao wana miaka 13 leo, ikifika 2025 na miaka 18, inamaanisha miaka inakuwa imeenda sana. Lazima tuchague viongozi ambao watahakikisha mustakabali wa kijana wa Tanzania umebebwa ipasavyo. Viongozi ambao wanapambana na ajira za vijana wa Kitanzania, viongozi ambao wanapambana na elimu ya vijana wa Kitanzania, viongozi ambao wanahakikisha masuala yote ya kijamii ya vijana wa Tanzania yanabebwa ipasavyo. Ndio maana hatupaswi kufanya makosa, ndio maana lazima tarehe 28 Oktoba tukapige kura. Lakini la tatu na la mwisho, vijana wenzangu, ulimwenguni kote kundi ambalo linaleta mabadiliko katika jamii ni kundi la vijana. Kwa hiyo ni kundi ambalo kwa nafsi zetu sisi kama binadamu na jinsi ambavyo Mwenyezi Mungu ametujalia, ni kundi ambalo linaweza likasukuma maendeleo ya kijamii kwa haraka sana. Ndio maana lazima tupige kura kuhakikisha kwamba maendeleo ya jamii yetu yapo katika mikono salama ya viongozi ambao sisi tunawahitaji. Haipaswi tu kusema kwamba we unafahamu matokeo ya uchaguzi tarehe 28. Lazima ukapige kura ili kuhakikisha kwamba diwani unayemtaka, mbunge unayemtaka na rais unayemtaka anaweza kupata nafasi ya kuwa kiongozi kwa ajili ya mustakabali wetu sisi kama vijana. Kwa nini kijana wa Kitanzania afanye maamuzi sahihi ya kumchagua Dr. John Pombe Magufuli mgombea urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi? Vijana wenzangu, nianze kwa kusema kwamba Rais Magufuli katika historia ya nchi yetu ndiye rais ambaye amebeba kijana katika moyo wake. Ndiye rais ambaye kwa kipindi cha miaka 5 iliyopita amefanya mambo makubwa yaliyoweza kuonyesha thamani ya kijana wa Kitanzania kama ilivyobebwa na Chama cha Mapinduzi. Kama mnakumbuka, wakati Rais Magufuli anaingia madarakani 2015, mikopo ya vijana katika halmashauri zote ilikuwa ni bilioni 2.3. Lakini wakati Rais Magufuli anaomba tena ridhaa kuongoza miaka 5 inayokuja, mikopo hii imeongezeka mara 14 zaidi. Leo tunazungumzia bilioni 28.2 katika halmashauri zote Tanzania nzima, ambapo ile bilioni 2.3 ya mwaka 2015 inawezekana ndio ikawa mkopo ambao unatolewa katika halmashauri moja. Kwa hiyo nataka niseme kwamba ni rais ambaye kwa kipindi kifupi sana ameonyesha thamani ya kijana wa Kitanzania kwa dhati ya moyo wake. Lakini niseme kwamba Rais Magufuli ni rais ambaye ameongeza programu mbalimbali za kumsaidia kijana wa Kitanzania ili kuhakikisha kwamba anamjengea stadi za kazi, lakini kuhakikisha kwamba anajenga kijana ambaye anaweza kushindana katika sekta ya ajira. Tumeshuhudia mafunzo tofauti na mbalimbali ambayo yanalenga katika kumjenga kijana, lakini tumeona uboreshaji wa sekta ya elimu ambapo kwa kiasi kikubwa inabeba vijana. Tumeona mikopo ya elimu ya juu kwa kipindi cha miaka 5 iliyopita. Mikopo ya elimu ya juu imeongezeka maradufu. Kama kuna ambao wanafuatilia, mikopo hii ipo katika bajeti ya maendeleo ya Wizara ya Elimu. Ukiangalia bajeti hii, 60% ni mikopo ya elimu ya juu. Kwa nini? Kwa sababu anathamini elimu ya kijana wa Kitanzania. Anathamini kwamba kijana wa Kitanzania lazima asome ili kwa ajili ya kumkomboa kiuchumi, lakini vile vile achangie katika maendeleo ya taifa lake. Lakini kama mna kumbukumbu nzuri, miaka ya nyuma tumekuwa tuna migomo mingi sana mavyuoni, lakini leo hii mikopo inapelekwa kwa wakati, mikopo inapelekwa Imeongezeka maradufu, lakini vile vile ni mikopo ambayo inamsaidia kijana na bajeti yake imeongezeka maradufu. Lakini tuangalie elimu katika elimu msingi. Zamani hata watu waliokuwa wanaandikishwa katika elimu msingi, watoto waliokuwa wanaandikishwa katika elimu msingi walikuwa sio wengi. Lakini ukiangalia miaka 5 nyuma, toka ruzuku zianze kupelekwa kwa kila mtoto aliyekuwa katika shule ya msingi, uandikishaji umeongezeka kwa kiasi kikubwa sana. Leo hii inawezekana ambao tuko katika mazingira ya mjini tusione umuhimu huu sana, lakini ukienda katika maeneo mengine Tanzania nzima, hata kuanzia, achana tu na darasa la kwanza, elimu ya awali, watoto wamefurika mashuleni. Kwa hiyo inawezekana kuna changamoto moja au mbili, lakini hatua tuliofikia kama taifa ni hatua kubwa sana, kwa sababu sasa hivi kila mtoto wa Kitanzania anapata elimu bure, anaandikishwa shuleni kwa elimu bure kabisa. Lakini nipende niseme kwamba ukiangalia sekta ya elimu kwa miaka 10 iliyopita, ukiangalia ukuaji wa bajeti ya sekta ya elimu, sekta ya elimu imekuwa ikikua kwa bajeti yake. Na ukiangalia sekta ya elimu katika bajeti yote ya Tanzania haijawahi kupungua 14% ya bajeti yote ya serikali. Kwani hiyo inaonyesha kwamba Rais Magufuli anajali elimu ya vijana wa Kitanzania, na ndio maana ile asilimia ya bajeti ya elimu inabaki pale, haijawahi kupungua 14%. Sio tu kwa kipindi hichi ambacho Rais Magufuli amechukua, lakini hata kwa kipindi cha miaka 10 nyuma inaonyesha kwamba tuna consistency ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kutoka kwa kipindi kilichopita mpaka kwa kipindi cha sasa hivi. Kwa hiyo ndio maana nasema kwamba vijana wenzangu, ni muhimu sana kumchagua Rais Magufuli kwa sababu ndiye ambaye amebeba maono yetu sisi kama vijana wa Kitanzania. Lakini tuache masuala ya elimu, tuzungumzie sekta ya afya na sekta ya maji. Mama zetu, vijana wenzangu, wametuliwa ndoo kichwani. Tuzungumzie sekta ya umeme. Tanzania ina vijiji karibia 12,000, lakini tunapozungumza leo, wakati Rais Magufuli anachukua dola 2015, takriban vijiji 2000 ndio vilikuwa vina umeme. Lakini leo hii anapoomba dhamira ya kwenda kuongoza tena miaka 5 inayokuja, vijiji karibia 9,000 vina umeme. Amebakiza vijiji vichache ambavyo kama aliweza kutoa vijiji 2000 mpaka 9,000 katika kipindi cha miaka 5, vijiji 7,000. Hivi vijiji ambavyo vimebakia vijiji 3,000, ni wazi kabisa yeye mwenyewe alisema ndani ya hii miaka miwili inayokuja lazima vijiji vyote vitapata umeme. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza katika historia ya nchi yetu tunaenda kupata rais ambaye kwa kipindi kifupi ambacho amekaa madarakani vijiji vyote Tanzania nzima vina umeme. Hata yule mtoto wa kijijini kabisa kule ambapo tulidhani kwamba hapafikiki, anaenda kusoma huku akiwa anataa katika chumba chake. Nani kama Rais Magufuli? Ndio maana nawaambia vijana wenzangu, wakati wa uchaguzi ni mengi yatasemwa, watakuja wanasiasa wa aina mbalimbali, tuwasikilize. Na hii ndio demokrasia. Lakini kura yako ni kwa Rais Magufuli kwa ajili ya mustakabali wa taifa letu. Kipindi cha kujiandikisha kupiga kura kilipita. Tulihamasishana na naamini kwa kiasi kikubwa sana tumejiandikisha. Lakini wakati huu ambao tunaelekea Oktoba 28 ni wakati ambao lazima tulinde shahada zetu za kupigia kura. Wapo watu ambao wananunua shahada za kupigia kura. Kwa hiyo kijana mwenzangu, maendeleo yako na ustawi wako wa wewe kama kijana wa Kitanzania upo tarehe 28 Oktoba. Usiuze shahada yako ya kupigia kura. Itunze kwa sababu ndiyo imebeba maono ya sisi vijana wenzako wote. Itunze, iweke, kampigie kura kiongozi sahihi na ambaye kama nilivyosema ni Rais John Pombe Magufuli, wabunge wa CCM na madiwani wa CCM. Lakini vile vile kijana mwenzangu, unapoiweka shahada yako ya kupiga kura, inawezekana ukawa huilindi inavyotakiwa. Wengi wetu sisi kama vijana tumezoea vitambulisho vyetu, sio tu shahada ya kupiga kura, tunaziweka katika maeneo ambayo kidogo inaweza ikawa hatarishi. Tunaweka sisi wadada kwenye waleti zetu hizi za kina mama, lakini na wanaume pia wanaweka kwenye waleti zao za kiume, kiasi cha kwamba ukipoteza leo inamaanisha tarehe 28 huwezi kupiga kura. Kwa hiyo nakusihi kijana mwenzangu, kahifadhi shahada yako sehemu ambayo ni salama, isiweze kupotea kwa namna yoyote ile, kwa sababu shahada yako ndio imebeba mustakabali wa vijana wa Tanzania hii. Ili ikifika tarehe 28 uende uichukue, uende ukapigie kura. Lakini itunze vile vile ili isiweze kuharibika kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu utahitaji pia huko mbeleni kwa uchaguzi unaokuja. Lakini kwa wale vijana ambao hawakuweza kupiga kura kipindi hichi, napenda nitumie fursa hii kwa sababu inawezekana wakawa wanatizama, waweze kufikiria kwamba na waweze kuweka akilini kwamba Inawezekana uchaguzi ujao wakawa wamefikisha umri wa kupiga kura. Kwa hiyo wasiache kujiandikisha nafasi hii itakapotokea huko mbeleni, kwa sababu mwisho wa mchakato huu ni mwanzo wa mchakato mwingine. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine wafuatilie, hata kama hawawezi kupiga kura wafuatilie namna ambavyo uchaguzi unakwenda, lakini baada ya hapo waweke akilini kwamba wanapaswa kujiandaa kwa ajili ya uchaguzi mjao, na nafasi ikitoka wasiache kwenda kujiandikisha kupiga kura. Ukiangalia kijana kama nilivyosema ndio nguvu kazi ya taifa, lakini kijana ndiye ambaye anafahamu mabadiliko yanayotokea katika jamii kwa kila mara, kwa kila wakati. Kwa hiyo katika uongozi, Rais Magufuli aliona kwamba ili tuweze kupiga hatua kwa kiasi kikubwa sana, lazima tuweze kuwa tuna aina zote za viongozi. Tuwe tuna viongozi ambao ni wanarika fulani ambalo linazidi vijana, ili waweze kuweka hekima zao pale na ubunifu wao na hekima zao na uzoefu wao katika uongozi. Lakini aliona pia lazima kuwe kuna kundi la vijana, kwa sababu ndio kundi ambalo linakuja na nguvu zaidi na ubunifu zaidi. Kwa sababu hata ukiangalia kwa mfano katika sekta ya elimu au sekta ya afya ama sekta zozote zile, teknolojia imekuja kwa kiasi kikubwa sana. Hakuna kundi ambalo linaweza kubeba kama kundi la vijana. Na ndio kundi ambalo ukiwapa uongozi kwa namna moja ama nyingine, likisaidiana na makundi mengine katika uongozi, inaweza likasaidia kupushi zaidi maendeleo. Tuna mifano ya viongozi vijana ambao wanafanya mambo makubwa sana. Hatuwezi kuwataja kwa majina mmoja mmoja, lakini tumeona wakuu wa mikoa ambao wameleta mabadiliko makubwa sana katika mikoa yao kwa kipindi kifupi ambacho wamepewa dhamana, ambao ni vijana kabisa, wengine hata hawajafikisha miaka 35. Tumeona wakuu wa wilaya, tumeona makatibu tawala, tumeona maafisa tawala ambao wameaminiwa na Mheshimiwa Rais, lakini kwa ubunifu wao, hata bila kuwa na uzoefu, wengine tu sababu walitoka moja kwa moja shuleni, wameleta makubwa zaidi katika jamii. Ndio maana nasema Rais Magufuli ni rais ambaye anawavumilia vijana, pamoja na kwamba wana mengi ya kujifunza, lakini anawaamini pia, na ndio maana anawapa nafasi ya uongozi. Duniani kote, kundi ambalo linaongoza kuleta chachu ya maendeleo katika jamii ni kundi la vijana, na ndio maana Rais Magufuli anawaamini kwa kiasi kikubwa sana. Awamu hii ya tano imejenga madarasa mengi sana katika shule ya msingi na shule sekondari. Yote ni kwa ajili ya wanafunzi waweze kuwa na kivuli wakati wanasoma, lakini waweze kusoma katika mazingira ambayo ni wezeshi, yatawasaidia waweze kusoma vizuri. Kwa hiyo japo madarasa ni swala la vitu, lakini linasaidia watu ambao ni wanafunzi. Kwa hiyo huwezi kutofautisha maendeleo ya vitu na maendeleo ya watu. Tunapozungumzia swala la ndege ambalo limekuwa likisemwa sana na wapinzani, taifa letu la Tanzania kwa kipindi cha miaka 5 nyuma lilikuwa halina ndege. Tulikuwa tuna mashirika mengine ambayo yalikuwa yana run hapa Tanzania. Lakini kama watu wana kumbukumbu sahihi, tulikuwa tunateseka sana. Kuna shirika moja la ndege lilikuwepo hapa, unaweza ukakaa leo, kwa sababu hata mimi nilikuwa Muhanga. Nimekaa hapa leo natumiwa message kwamba hakuna ndege. Unaenda kucheki ndani ya dakika 5 unaambiwa hakuna ndege. Alafu hata refund yake inakuwa ngumu mno. Lakini imekuja Air Tanzania. Kwa kweli sisi ambao ni watu tunapanda, imetusaidia kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba maendeleo ya vitu sio maendeleo ya watu. Mimi mkoani kwangu nakotoka Ruvuma, yani ndege ambazo zilikuwa zina ni hizi ndege ndogo, ambapo ukienda one way ni 615,000. Lakini leo hii kiwanja kimekamilika. Hatukufikiria kwamba sasa hivi na sisi Ruvuma pale tutaletewa Tanzania, lakini inakuja. Kwa hiyo sisi badala ya kutumia masaa 14 barabarani ambayo ungeweza kuitumia katika kufanya kazi nyingine za maendeleo, unatumia masaa moja au mawili, unakuwa umefika. Masaa yaliyobakia 12 ambayo ni siku nzima unatumia katika kufanya shughuli zako za kimaendeleo. Nani aliyesema maendeleo ya vitu sio maendeleo ya watu? Sasa inakuwaje? Mimi inaniuma kwa sababu inawezekana labda wengine wanatoka sehemu ambazo wako privilege kwa kizungu wanasema. Lakini sisi ambao tumetembea masaa 14 barabarani, lakini sasa hivi ukituambia tutembee masaa mawili barabarani, tunafurahia kwa sababu masaa mengine 12 tunaweza kufanya kazi nyingine za kuweza kutusaidia maendeleo. Lakini vile vile leo hii unatandaza mabomba nchi nzima ili watu waweze kupata maji. Ni maendeleo ya vitu lakini yanayogusa watu. Barabara huko tena sisi ambao tunakaa huko kwetu huko mavijijini, kwa kweli tumenufaika kwa kiasi kikubwa sana. Sehemu ambayo ulikuwa unaenda zaidi ya masaa mawili matatu, sasa hivi unaenda nusu saa unakuwa umefika. Kwa hiyo kwetu sisi Maendeleo ya vitu ndio ambayo yanatusaidia watu tuweze kutumia muda mwingi badala ya kuweza kuhangaika uweze kufanya jitihada za kusababisha maendeleo. Kwa hiyo huwezi kutofautisha kati ya maendeleo ya vitu na maendeleo ya watu, kwa sababu ni kitu kimoja. Vitu vinaimarishwa, vinajengwa ili watu waweze kunufaika. Mfano mwepesi kabisa kwa watu wa Dar es Salaam ni madaraja ya hapo Ubungo. Nani alikuwa afahamu Ubungo pale unaweza kukaa masaa 3 unasubiria foleni? Lakini leo hii unafika, unapita moja kwa moja. Masaa ambayo badala ya kuamka saa 10 usiku, sasa hivi unaweza ukawa unaamka saa 12 asubuhi unaenda kazini. Unalala vizuri, unaamka, lakini vile vile unakuwa una muda wa kufanya kazi zaidi. Jamani, tumuogope Mungu. Huwezi kusema maendeleo ya vitu haendani na maendeleo ya watu. Hiyo kitu haiwezekani. Maendeleo ya vitu ndio maendeleo ya watu. Vijana wenzangu, napenda niwaambie kwamba hakuna rais ambaye ni sahihi kwa nyakati hizi kama Dr. John Pombe Magufuli, mgombea rais wa chama chetu cha Mapinduzi. Nataka niwaambie vijana wote wa Kitanzania bila kujali itikadi zao za chama, wawe ni ACT Wazalendo, wawe ni NCCR Mageuzi, wawe ni Chadema, wawe ni Chauma. Nataka niwaambie rais anayetufaa sisi vijana, aliyebeba maono ya vijana, anayethamini kijana wa Kitanzania ni Rais Dr. John Pombe Magufuli. Hivyo tarehe 28 Oktoba usifanye makosa, kampigie kura rais wetu Dr. John Pombe Magufuli, kawapigie kura wabunge wetu wa Chama cha Mapinduzi na madiwani wetu wa Chama cha Mapinduzi kwa ajili ya mustakabali wa maendeleo ya taifa letu. Mitano tena kwa Dr. Magufuli, mitano tena kwa wabunge wetu wa CCM, mitano tena kwa madiwani wetu wa CCM. Tumetekeleza kwa kishindo na tunasonga mbele pamoja.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.